Macho yakafunguka, akaona mfupa mbichi. Hebu sema mfupa mbichi. Sasa labda wewe hauhitaji mfupa mbichi. Wewe una kitu ambacho unahitaji kutoka kwa Bwana. Baada ya kifungo kukuachia, unachokihitaji kwa Bwana, sasa macho yako yanaenda kukiona. Nasema macho yako yanaenda kukiona. Baada ya vifungo vya leo, macho yako yanaenda kukiona. Kama uko hapa sema amina. Akaona mfupa mbichi. Sasa akafanyaje mama? Akaula. Soma.
Akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa
Sawa. Sikia taratibu mama, napenda hapo. Kwanza akauona. Baada ya kuuona akafanyaje?
akautwaa.
Hamjanielewa. Aliona mfupa mbichi. Baada ya kuuona akafanyaje? Hebu sema natwaa.
Akautwaa.
Biblia inasema baada ya kifungo ulicho nacho, macho yako yataenda kuona. Na sio tu kuona, na mikono yako itaenda kushika. Hey! Sema nione, sema amina. Biblia inasema Samsoni akaona mfupa mbichi. Baada ya kuona, na nguvu zilikuwa zimeshamjaa, akanyoosha mkono. Biblia inasema akautwaa. Hebu sema akautwaa. Sema na mimi natwaa. Soma mama, akafanyaje sasa? Akaula.
Akautwaa, akapiga watu 1,000 kwa mfupa huo.
Hey! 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 Hallelujah! Naona watu wakipigwa kwa mkono wako siku ya leo. Naona watu waliokufunga wanaenda kupigwa sasa. Waliokuchelewesha njiani wanaenda kupigwa sasa. Hebu simama, simama, simama. Leo akapigwe, leo akapigwe, leo akapigwe, leo akapigwe, leo akapigwe, leo akapigwe katika jina la wapigwe wasipigwe, walie wasilie, tuwafunge tuwaache huru. Inua mikono yako miwili juu. Tunaenda kufanya maombi mafupi. Kama kuna aliyekufunga leo akaisikie sauti ya Mungu, Bwana ameamuru ufunguliwe. Kila aina ya gereza iliyokufunga leo ikakuachie. Yule mlinzi anayefuatilia maisha yako, nikiongea mlinzi watu hawanielewe. Kuna mtu amewekwa na ulimwengu wa giza kufuatilia kila hatua ya maisha yako, na kama yupo huyo leo tunaenda kumshughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema Samsoni akaona, baadaye akashika. We hauoni wala haushike kwa sababu kuna mtu alikufunga sana, lakini siku ya leo Bwana ameamuru lazima ufunguliwe katika jina la Yesu. Inua mikono yako miwili juu, sema: E Bwana Yesu, kila mlinzi aliyeweka kwenye maisha yangu ili kunifuatilia, ili kunigandamiza, leo namfunga, leo namfunga, leo namfunga, leo namkata kichwa, leo namkata kichwa. Hebu funga, kata kichwa, funga mlinzi, kata kichwa anayefuatilia maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila anayenifuatilia, kila anayeniachia kwa siri, leo namfunga, leo namfunga, leo namfunga, leo namfunga, leo namkata kichwa. Kila mlinzi aliyewekwa mahali alipokufunga tunaenda kupavunja leo. Hebu sema tunaenda kupavunja leo. Kama Samsoni aliweza kuua watu 1000 kwa taya ya punda, lazima hilo gereza leo likavunjike. Inua mikono yako miwili, sema: Ee Bwana Yesu, kila gereza lililonifunga katika ulimwengu wa roho leo nalivunja, liniachie leo, liniachie. Natoka ndani yake, natoka ndani yake. Hebu toka. Nikuachie, leo nikuachie, leo nikuachie, leo nikuachie. Leo nalivunja gereza la magonjwa, gereza la vidonge, gereza la usumbufu, gereza la madhaifu, gereza la kuonewa, gereza la dharau. Leo, leo nikuachie, leo nikuachie, leo nikuachie, leo nikuachie, leo nikuachie, leo nikuachie, leo nikuachie.
Achie katika jina la. Umetoka haujatoka? Haya, sasa swali, ulichokitafuta kwenye hilo gereza umekiona au hujakiona? Umekiona eh? Maana si limeshavunjika, mlango si umeshabomolewa, sasa si umekiona? Biblia inasema Samsoni akaona. Kuamuru kwa maombi haya ukachukue. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kilichofungiwa ambacho ni haki yako, lazima kwenye ibada ya leo, sababu Bwana ameamuru, lazima ukichukue. Inua mikono yako miwili juu, sema: Ee Bwana Yesu, leo kila kilichofungwa leo kimefunguliwa, nakiona kwa macho yangu, sasa nachukua, sasa nachukua, chukua, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo nachukua, leo nachukua, leo nachukua, leo nachukua, leo nachukua katika jina la. Hebu sema nimechukua. Sasa sikia, ukishachukua ukiweka nje nje, jamaa watafanyaje? Watu wa Mungu mupo, lakini Wakristo tunaficha haki zetu ndani ya damu ya nani? Ya aliyeamuru tufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ulichochukua, naenda kukupa dakika 2 ya kukificha ndani ya damu ya Yesu, maana damu ya Yesu ni ulinzi tosha. Mchawi hatasogea, mfuga majini hatasogea, mtu mbaya hatasogea. Hebu inua mikono yako juu, sema nahitaji damu ya Yesu, nahitaji damu ya Yesu. Ewe damu ya Yesu, njoo katika maisha yangu, funika afya yangu, funika haki yangu, funika ndoa yangu, funika biashara yangu, funika mafanikio yangu. Hebu ongea na Bwana, funika, funika. Leo nakifunika, leo nakifunika, leo nakifunika, leo nakifunika, leo nafunika, leo nafunika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo, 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 nafunika katika jina la. Hebu sema imekuwa, nami nimepokea kwa jina la Yesu. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Karibu Mchungaji Stanley. Mungu awabariki.